Mimi naitwa Maida Waziri, ni rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania, pia ni mkandarasi, najenga majengo na barabara. Kwa kweli tuko hapa katika eneo la baba yangu Mzee Waziri Juma Waziri. Kuna utapeli mkubwa ambao umefanyika. Ili eneo ni Kurasini, karibu kabisa na JKT. Kuna utapeli umefanyika kwa maana kwamba wamedhulumu hii nyumba mnayoiona hapa, na wanadai kwamba imeuzwa kwa mpangaji ambaye anaishi hapa, na mpangaji huyu amekaa hapa kwa muda wa miaka 17, na mimi ndio niliyomweka. Ameishi hapa miaka 17 na alikuwa ni mpangaji tu halali, na mikataba yake iko hapa, nitawaonyesha. Ndani ya miaka yote 17 hakutusumbua kwa kweli, amelipa kodi zake vizuri. Lakini inasemekana kwamba kuna mtu anaitwa Mpango. Huyu Mpango amekopea nyumba hii bilioni 1 na ameshindwa kulipa. Ndani ya miezi kama 6 hivi akaandika barua kwamba ameshindwa kulipwa, nyumba iuzwe. Sisi kama familia tumezaliwa 16 na tuliobaki tuko 10, na ndugu zangu wote wako hapa, mtawaona tuko 10. Na tuliobaki tuko 10 na ndugu zangu wote wako hapa, mtawaona tuko 10. Hatumfahamu mtu aliyekopa hiyo bilioni 1. Na nikithibitisha hilo ni kwamba title original ambayo mzee aliipata inatakiwa amiliki kwa miaka 99. Ni title ya miaka ya zamani sana, tunayo. Lakini wakati huo tulisikia tetesi tetesi kwamba hii nyumba kuna mtu sijui anataka kukopea. Tuliposikia, mimi mwenyewe nilikwenda kufanya search pale ardhi, na nilipopata ile search nikaona Twiga Bangkok ndio wao wameimortgage hiyo nyumba. Mimi nilitoka na nikaenda pale Twiga Bangkok, nikakutana na manager anaitwa Lilian, na tulipokutana na manager tulizungumza na nikamweleza kwamba nimesikia nyumba inataka kukopewa, lakini nimefika kuja kusikiliza kwa sababu mimi ndio msimamizi wa familia. Akaniambia kwamba ni kweli, ngoja nikupeleke kwa mwanasheria. Akanipeleka kwa mwanasheria wa Twiga Bangkok anaitwa Eugene. Nikakaa nao kwa pamoja tukazungumza. Na wakati huo tunazungumza ilikuwa hata hiyo pesa haijatoka. Tukarudi nyumbani tukakaa kikao cha familia pamoja na mzee ambaye mzee wangu kama mnavyomuona ana miaka 90, ni mzee sana. Tukazungumza naye na mzee alisema hatambui. Tukaandika minutes, na baada ya hapo nikaenda kwa mwanasheria, tukaandika document ya kisheria, tukaipeleka benki kwamba tunaomba huu mkopo sio halali, na kama kuna mtu amekuja kukopa kwa niaba ya watoto wa mzee Waziri Juma Waziri, sisi hatumtambui na tunaomba kusimamisha huu mkopo kwa sababu hiyo pesa haijatoka. Lakini cha ajabu sisi tulijua kwamba tulivyozungumza pale kwamba mkopo ule umesitishwa na ile pesa haijatoka. Lakini baada ya miezi 6 inasemekana yule mkopaji ameandika barua na amesema kwamba kashindwa kulipa, nyumba iuzwe. Na badala yake wakatoka kinyemela nyemela, wamekuja wameuza nyumba, sisi bila kuwa na hizo taarifa kwamba nyumba inauzwa. Lakini vile vile baada ya sisi kulijua hilo, tukafuatilia ni nani ambaye amenunua hiyo nyumba, tukakuta kwamba ni mpangaji wetu ambaye anaishi hapa kwa miaka yote 17, kwamba yeye ndio amenunua hiyo nyumba. Na ukiangalia alikuwa anamlipa mzee milioni 54 kwa mwaka, na ni kodi ambayo inamsaidia mzee yeye mwenyewe kwa mahitaji yake, kwa sababu mzee wangu ametumikia taifa hili kwa miaka 20, amekuwa mkuu wa mkoa katika mikoa 7, Bukoba, Ngara, Morogoro, kote amefanya kazi katika hizo wilaya. Lakini leo hii mzee wangu anakuja kutoa umaskini akiwa na umri wa miaka 90, na nyumba hii inachukuliwa na mgeni ambaye Mchina. Mimi kwa kweli kwa hili nashangaa sana. Lakini pili, nashangaa kabisa katika watu wa benki. Naomba niseme dhahiri kwamba watu wa benki wameshiriki kwa kiasi kikubwa kutapeli hii nyumba, kwa sababu tuliwatahadharisha kabla mkopo haujatoka. Na mimi wito wangu kwa mkuu wa mkoa kwa kweli nasema kwamba nilimsikia kwenye TV mara nyingi akisema kwamba wanaopambana kusaidia maendeleo ya nchi hii Basi na wao watasaidiwa. Kwa hiyo cha kwanza nachotaka kusema kwamba mzee yeye ni muasisi wa serikali hii, amefanya kazi na Baba wa Taifa katika kipindi chote, mali yake ndiyo hii. Kwa hiyo naomba asaidiwe kurudishiwa mali yake. Lakini ya pili, mimi nikiwa kama rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania, tunapambana kila siku kuhakikisha wanawake wanarasimisha biashara, wanawake wanalipa kodi ya nchi hii na kuandaa makongamano mbalimbali ya kuhamasisha wanawake. Basi mimi binafsi naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anisaidie ili baba yangu aondoke katika umaskini huu wa kudhulumiwa mali yake aliyoitumikia kwa miaka 20. Asante.
Unasikia? Nimeijenga kwa miaka 30 toka mwaka 1963 mpaka 1996. Naijenga nyumba hii mimi na mke wangu. Umenipata?
Tunakusikiza mzee, endelea.
Sasa binti yangu kaletea mpangaji na tumemweka mpangaji na yuko hapa sasa, sijui miaka 17, sijui kumi na sijui nishasahau tena. Leo naambiwa nyumba si yangu na imechukuliwa na Mchina, sijui imenunuliwa, sijui imefanywaje. I don't understand this. Sielewi hata kidogo. Dhulma hii inatokea wapi? Nchi hii inadhulumiwa, watu wana haki zao wanadhulumiwa. Kwa hiyo mimi sitaki niseme maneno mengi, maanake nitatoa kilio. Mimi mwasisi wa TANU, Baba wa Taifa, Baba wa Taifa amelala nyumba zangu zote hapa, amelala Tandika, amelala. Yeah. We are fighting for the freedom of this country. Leo tunakuwa mistreated namna hii, mimi sielewi. Kwa hiyo mimi namuomba mkuu wa mkoa achukue hatua za halali na umtie na atiwe ndani kabisa, mshenzi huyu Mchina atiwe ndani na arudishwe kwao. Tena kachukua uraia kudanganya watu. Chukua uraia alafu nakuwa mwizi, jambazi, jasusi. Sisi tunakaribisha majasusi katika nchi hii? How come? Nafikiri umenipata.
Tumekupata. Lakini sasa tunataka tujue haya mauzo yoyote wewe unafahamu?
I don't understand anything I told you. Sielewi lolote.
Na ukuuza wala.
Nakwambia dhulma. Kitu nilichokiuza, kwa nini siseme nimeuza? Na sikuwa na sababu ya kuuza, kwa sababu hii ndio ngome yangu nilikuwa naitegemea, itanisaidia mpaka kufa kwangu na kuwaelimisha watoto wangu, na watoto wangu watajielimisha wenyewe kwa kutumia nyumba hii. Sasa nitaiuzaje?
Asante. Mama.